Tuweze kujua hasa kipindupindu ni nini, kinaambukizaje na dalili zake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipindupindu ni ugonjwa hatari wa kuhara unaosababishwa na bakteria wajulikanao Vibrio cholerae. Ugonjwa huu unaambukizwa kupitia njia ya kinyesi kibichi kuingia kwenye mdomo. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu wa kipindupindu nchini Tanzania ulitokea mwaka 1974 ambapo wagonjwa 10 waliripotiwa na hakukuwa na kifo. Kufuatia janga hili kumeripotiwa magonjwa ya mlipuko wa kipindupindu katika mikoa mbalimbali nchini. Na mnamo mwaka 1992 nchi iliripoti janga kubwa la kipindupindu ambapo wagonjwa 18,526 waliripotiwa, vikiwepo vifo 2173 wa aina ya kimelea na dawa zinazoweza kutibu kimelea husika. Katika kutambua na kushughulikia mahitaji ya mafunzo, mkoa tayari umeshafanya mafunzo kwa wataalamu wa maabara 62, maafisa afya 210, maafisa ustawi wa jamii 102 na madaktari na wauguzi 217. Lakini mkoa umedumisha akiba ya vifaa na vifaa tiba muhimu. Pia tumefanya maandalizi ya kamati ya magonjwa ya mlipuko, ambapo kamati hiyo katika ngazi ya mkoa ipo na halmashauri vile vile zipo. Mkoa umeandaa vituo viwili kwa ajili ya mawasiliano na uratibu wa majanga, tunaita Public Health Emergency Operation Centers. Maeneo hayo ni kituo cha maafa na dharura fire na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasikitishwa sana na ugonjwa unaoitwa kipindupindu. Mimi sio mtaalamu wa afya, nimeambiwa kinyesi kibichi kinasababisha kipindupindu. Kinyesi kilichoiva sijui kinasababisha ugonjwa gani. Mimi sio mtaalamu wa afya, lakini very likely pia kilichoiva kuna ugonjwa ambao unasababishwa. Lakini ukweli usiopingika kwamba kipindupindu ni uchafu. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya wameeleza hapa, mganga mkuu wa mkoa ameeleza, lakini zaidi pia maelezo ya katibu tawala wa mkoa yamethibitisha kwamba kipindupindu kilishakuwapo Dar es Salaam. Sasa kila mmoja ajiulize kwamba Dar es Salaam ni mji gani? Ni mji wa kibiashara. Population iliyoko hapa ni kubwa. Kikitokea cha kutokea hatuwezi control. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais anatutaka sana tuhakikishe tunazuia ugonjwa huu usipenye kwenye mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana tukasema tuwaite wote wadau ili angalau waje watusaidie kwa pamoja. Na kwa sababu hapa nimeona watu wa Water Aid, watu wa CRDB, nimetangaza usafi kabambe, mkatusaidie vifaa. Ukishatulipotia ni dakika 5, nazo ni nyingi mno. Speed ya ambulance itakuwa ni ndogo, wote watakuwa wamekwishafikishwa panapostahili. Kama mmenifahamu vizuri na mmenifuatilia vizuri sana, mimi nina characteristics almost mbili kubwa. Ya kwanza ni mtu anayependa utani na kucheka na watu. Ya pili ni mtu anayebadilika on the spot kunapokuwa kuna jambo ambalo linaweza likatishia usalama, on the spot. Hizi ni characteristics ambazo Mwenyezi Mungu alinipa mwenyewe, wala sikuziomba, na wala huwa sijibembelezi kujibadilisha ili niwe sio mimi. Mimi matabia yangu ndio hayo, yakikukera sijui, yakikufurahia ndio hivyo hivyo nimekuja nayo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya tuhakikishe kwamba watendaji wote wanasimamia. Nimeambiwa pia kwamba watendaji, pamoja na kwamba wenzangu wamewasifu sana, lakini kiukweli there is a problem also. Bado kuna matatizo kwa watendaji, na hasa wa mitaa. Mkafanye kazi, mkaongeze spidi.
Mmenielewa ndugu zangu? Jamani watendaji, mmenielewa? Mkaongeze nini? Speed. DDC. Tunakwenda ile DDC tunaijenga kwa ubia. Ni PPP. Why not PPP kule kwenye madapo? Sisi serikali kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya ya Ilala, hata tungenunua madubasha yale mapya, watatusumbua kwenye mafuta, wataiba mabetri, si vitu gani? Watu ni wahovyo sana. Mtu anaiba betri. Juzi nimekwenda Kigamboni, watu wanaiba transformer. Mtu anaiba maji ya betri, anapeleka wapi? Hata ieleweki. Ili mradi tu kaiba. Sasa anaiba transformer ni nani kama sio mtumishi wa TANESCO? Au kama wale vibarua vibarua mnawaajiri ajiri, mnawaacha wanaondoka, mwisho anakuja kufungua nini? Transformer. Kwa hiyo hata yale madampo kule wanakwambia mkuu wa wilaya tumenunua mafuta lita 800, sijui vitu gani vya hovyo hovyo tu mingi sana. Na kuna watu waoni huruma kufanya vitu vya hovyo hovyo. Mpaka kuna muda huwa anajiuliza, hawa watu Mungu anawakumbuka kweli kwamba aliwaumba au walishafutika kwenye ulimwengu wake? Kwa sababu unakuta kimtu hakizeeki, hakiugui, kikifanya makosa hakikamatwi. Sasa unajiuliza, kimo kweli kwenye database ya Mungu? Sasa sijui, mwingine ukijaribu siku hiyo hiyo umekamatwa, umefanya kitu gani? Usafi. Na magari yatapita kuchukua takataka. Sasa kama kuna watu watajibadilisha kuwa takataka watabebwa. Unajua ifike wakati ndugu zangu tuache mizaha kwenye kulijenga taifa. Leo hii mimi nilikuwa nawaambia wenzangu wa NEMC, huwa napenda sana kuwatumia mfano mzuri sana, kwamba tuna changamoto kubwa sana ya makelele ya mabaa, ni mazingira. Tuna changamoto ya pili ya uchafu wa jiji, ni mazingira. Kelele zikizidi zina ugonjwa zinasababisha, uchafu ukizidi zina magonjwa pia yanatokea. Je, tuanze na lipi? Lipi liwe la kipaumbele? Sijui, lakini na nyinyi mkaweke vipaumbele. Sijui mnanipata mpaka hapo? Mkaweke nini? Vipaumbele. Kipindupindu kikitokea kwenye eneo lako ni karaha. Hata wageni leo ikiripotiwa kwamba kuna vipindupindu vimeenea nchi nzima, hata uwekezaji unapotea. Kwa hiyo kipindupindu ni tishio la utalii, kipindupindu ni tishio la uwekezaji, kipindupindu ni tishio la kila kitu. Kwa hiyo tukajizatiti ili angalau mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na haya, kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagazaga kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote. Na hasa kwa mfano wale walemavu, kamateni wanaoendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu. Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kukusanya kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na baiskeli, mnawapatia hela, wanachukua wao wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5,000 au 3,000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Huu ugonjwa tunaozungumzia, madaktari wako hapa. Zamani tulikuwa tunazungumzia national security kwenye context Ya mabomu, kupigana, watu wanagombana. Leo tunakwenda pia kwenye biological aspect, tunakwenda kwenye masuala ya disease. Ugonjwa ukilipuka mahali pia ni kiashiria cha vita, ni kiashiria cha mapigano. Ndio maana wakati ule corona imeibuka, ikienda ikagusa kwenye vyombo vya dola, kukawa hakuna majeshi, yote yako wiki kwa sababu ya magonjwa. Maana yake ni kwamba taifa linaweza likavamiwa. Kwa hiyo leo hii hata masuala ya kipindupindu yanaingia kwenye aspect ya national security. Kwa national security na definition yake, kumekuwa na paradigm shift ya kuongeza ama ku broaden the scope ya definition ili angalau sasa iweze kwenda. Leo tunazungumzia food security, kwamba chakula kikipatikana tumelinda taifa. Tunazungumzia environmental security, kwa maana ulinzi wa mazingira kwa ujumla, kukabiliana na masuala ya tabia nchi au mabadiliko ya tabia nchi. Tunazungumzia magonjwa kama haya, yote haya yanaingia kwenye hiyo concept ya national security. Lakini pamoja na magonjwa hayo, kumekuwa pia kuna viashiria kadhaa vya uvunjifu wa amani kwenye mitaa yetu. Kwa mfano juzi juzi wale wa Vingunguti, nani anatoka Vingunguti hapa? Haya, kaka. Kule Vingunguti ni miongoni mwa prone areas. Juzi nimeona watu wanabishana katika vijana wawili watatu waliopigwa risasi. Watu wanasema hawa ni watu wema sana. Watu wanasema hivi, mimi nilipata viashiria nikiwa na mkuu wa wilaya, nikaenda kwenye mkutano siku 4 kabla, nadhani mkuu wa wilaya unakumbuka vizuri, kwenda kuonya wanaotaka kufanya hivyo wataumia. Vijana walikuwa zaidi ya 7 walioshika mapanga kwa ajili ya kuanza mchezo wao wa kwenda kuzuru mahali. Na kwa kuwa nilishaonya, imefika kipindi wanataka kufanya majaribio hayo, askari wanawaambia simameni na kila kitu, mtu anachukua panga kumtishia askari. Katika mazingira kama haya, askari anipigie simu mkuu wa mkoa kwamba nifanyaje? Hivi ninavyoongea leo, askari wa TFS amekatwa na mapanga kwa ajili ya kuzuia mikaa isiyo na vibali. Na kwenye eneo hilo nimeitisha kikao, nitawasafisha wote wasipokuwa na nidhamu. Sasa askari wetu yule amekatwa na mapanga, yuko Muhimbili na hali yake sio nzuri sana.